Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kushare na nyie kitu fulani ambacho nimejifunza kuhusu mazoea. Yes, kuhusu mazoea. Una behave vipi na watu uliowazoea? Au unaruhusu vipi watu ambao wamekuzoea wa kudefine? Tunasoma katika kitabu cha Mathayo 13, tutaanzia fungu la 54. Na alipofika nchi yake akawafundisha katika sinagogi lao, hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu si mwana wa Mariamu? Na nduguze si Yakobo na Yosefu na Simoni na Yuda? Na maumbu yake yote hawapo hapa petu? Basi huyu amepata wapi haya yote? Wakachukizwa naye. Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe. Wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. The very same story tuliyoisoma katika Mathayo 13 inaelezwa tena katika Marko 6, nasoma kuanzia fungu la kwanza. Akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa, wakisema, huyu ameyapata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni? Na maumbu yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Fungu la tano, which is very sad. Wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao. Akazunguka zunguka katika vile vijiji akifundisha. Yes, nilisema let's talk about mazoea. Wazungu wanasema familiarity breeds contempt. Yaani kuzoea kitu sana kunakifanya unakidharau. Sasa tunaona Yesu ameanza huduma na hatimaye anarudi nyumbani, anaingia katika sinagogi, anafundisha. Neno la Mungu linatuambia wazi kwamba watu waliona miujiza aliyoifanya, hawakudinai kwamba hafanyi miujiza, wala hawakudinai kwamba anachofundisha ni kweli na ana hekima. Ila anasema amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Kilichowakera au kilichowafanya wakachukia au wakakwazika ni kwa sababu walikuwa ni mtu anayewafahamu, wanayemfahamu. Huyu si mwana wa Mariamu na nduguze si Yakobo na Yosefu na Simoni na Yuda? Na maumbu yote yake hawapo hapa, hadi dada zake. Dada zake si hawa ambao tuko nao sokoni au tunaenda kuteka nao maji kila siku. Ayashimu hawa watu ni watu waliokuwa wanamfahamu sana Yesu. Labda walikuwa ni majirani, labda walikuwa ndugu, labda walikuwa ni wanazengo, labda walikuwa ni wanaukoo, maybe walikuwa classmates au watu ambao walimpelekea ambao waweze kuranda ili awatengenezee samani mbalimbali kama ambavyo kwenye Marko imeandikwa, je, huyu si seremala? Kwa hiyo walikuwa wanamfahamu Yesu, walikuwa wanamjua Yesu kama mwana wa Mariamu, walikuwa wanamjua Yesu kama ndugu yake Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda na maumbo yake. Walikuwa wanamfahamu Yesu kama seremala, na kwenye vichwa vyao hawakuweza kufungua nafasi kwa ajili ya utambulisho mwingine wowote ule wa Yesu, tofauti na kwamba yeye alikuwa ni mwana wa seremala, mwana wa Yusufu, mwana wa seremala na seremala. Na the very same story ikisimuliwa katika kitabu cha Yohana, I'm compelled to read Yohana 6 fungu la 42, fungu la 41 na 42. Basi Wayahudi wakamnung'unikia kwa sababu alisema, mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Wakasema, je, huyu si Yesu? Walikuwa wanamjua mwana wa Yusufu ambaye tuamjua babaye na mamaye.
Sasa asemaje huyu nimeshuka kutoka mbinguni? Yaani, in other words, walikuwa wanasema huyu si mtoto aliyezaliwa tu hapa, anasemaje leo kwamba yeye ni Masia? Huyu si Yesu? The fascinating thing about this story or about this narration ni kwamba walikuwa wanamjua kweli kweli. Hawa watu walikuwa ni watu walikuwa wanamjua Yesu, lakini ni huku huku kumjua ndiko kulikowafanya wasiweze kumpokea. Kwenye Mathayo neno la Mungu linasema fungu la 57, wakachukizwa naye. Unajua kwa nini walichukizwa naye? Kwenye Marko anatumia neno wakajikwaa. Yaani ni kwa sababu walimjua sana, ndio maana walijikwaa, kwa sababu walidhani wanamjua vya kutosha, hawawezi kupokea another version of him. Ni sawa na siku moja unafungua mtandao YouTube labda, au unaenda kanisani labda, unakutana na yule classmate wako ambaye ulikuwa unamjua vizuri sana, alikuwa mwizi, alikuwa mtukutu, alikuwa muhuni, alikuwa na every sort of name. Yule alikuwa anaruka fence, yule ambaye alikuwa ni msumbufu, yule ambaye alikuwa anapewa suspension, na unafika kanisani unakutana naye, unasema huyu ni mchungaji na anakuhudumia. Lakini kwa sababu wewe ulikuwa unamfahamu kwa namna ambayo ulikuwa unamfahamu, unajikuta umejiwekea wigo, hauwezi kumpokea kama mchungaji ili akuhudumie. Unabaki tu kusema huyu si Esther, ah, huyu si William, huyu si ni yule ambaye alikuwa anakuwa wa mwisho darasani. The very same thing ndio kiliwatokea wana wa Israeli, watu wa nchi ya kwao na Yesu. Wanasema huyu ni yule mtoto wa Yosefu na Mariamu, huyu ni yule seremala. Actually walikuwa wana acknowledge kwamba alikuwa na hekima, walikuwa wana acknowledge na muujiza. They didn't have problem with that. Sema tu, kwa nini nipokee muujiza kutoka kwa Yesu mwana wa seremala, mtoto wa Yosefu na Mariamu? No, I would rather stay with my weakness. Na neno la Mungu linasema hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. A very sad narration kwenye kitabu cha Marko ambapo anasema Marko 6 pale fungu la 5 kama sikosea, hakuweza kufanya muujiza wowote huko isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. So kumfahamu, familiarity iliwafanya wasiweze kupokea miujiza. Shida haikuwa kwamba Yesu hakuwa na uwezo, alikuwa na uwezo sorry, na wenyewe walikuwa wana acknowledge, lakini hawakuweza kupokea kwa sababu walikuwa wanamfahamu. It was too common for them. Alafu fungu la 6 linasema akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao, akazunguka zunguka katika vile vijiji akafundisha. Yaani huyu ni Yesu mwenye uwezo wote kutoka mbinguni, alikuwa anatoa, anaamuru legions za mapepo zina kneel down at his presence. Alikuwa anafufua wafu, lakini anapofika nyumbani anaishia kuzunguka zunguka na kuondoka. Very sad. Inawezekana muujiza wako unazunguka zunguka kwa sababu unadhani ambaye alikuwa akuletee muujiza au alikuwa akuletea uponyaji unamfahamu sana. Wakati mwingine inawezekana kuwa ni mume wako pale nyumbani au ni mke wako au labda hata mtoto wako. Sauti ya Mungu inaweza akapitia hata kwa mtoto wako, lakini kwa sababu ni mtu unayemfahamu sana, unasema huyu si baba fulani, huyu si mama fulani, ah, we mama fulani nawe unaongea sana. Lakini katika kuongea kwake sana, inawezekana kuna sauti ya Mungu. Inawezekana katika actions za mtoto wako unayedhani unamfahamu sana, kuna sauti ya Mungu, lakini kwa sababu ni mtoto wako unasema aka katukutu, kama ambavyo baba yake Daudi alimdismiss wakati Samuel amekuja kuweka mafuta mfalme, akasema yuko mwingine kale kadogo kanachunga kondoo kule, kwa sababu walimuona Daudi wa kawaida tu. Two things that tunaweza tukaondoka navyo kwenye hii narration. Kwanza, epuka mazoea. Epuka mazoea, usiwazoee watu, usidhani unawafahamu watu, kwa sababu Mungu hajamaliza kazi. As long as mtu bado anapumua, Mungu bado hajamalizana naye. Kwa hiyo yule uliyekutana naye jana sio uliyekutana naye leo. Usiruhusu vile Unavyomfahamu kwa mambo yake ya nyuma kuweke barrier kwa jinsi ambavyo Mungu atamtambulisha kwako. Epuka mazoea, epuka kudhani unawafahamu watu especially wakiwa ni watumishi wa Mungu. Lakini pia inawezekana hata wewe pia umejiwekea mipaka au watu fulani wamekuwekea mipaka. Labda wakati fulani Mungu alitaka kukutumia au Mungu alitaka kuumba kitu kipya ndani yako, na watu wamesema huyu si ni yule mwana wa seremala, huyu si ni yule ambaye kwao ni maskini, huyu si ni yule ambao kwao wanafahamika kwa uchawi, huyu si ni yule ambao kwao ni wagonjwa, huyu si ni yule, huyu si ni yule. Inawezekana watu wamekusemea hivyo na pengine umeliamini. Swali ni je, utakubali kuwekewa vizingiti au kuwekewa vizimba au kuwekewa barriers kwenye kile ulichokuwa jana, au utakubali identification mpya au milango mipya ambayo Mungu anakufungulia leo? Utakubali kuendelea kuita huyu si ni yule aliyekuwa anavuta bangi, huyu si ni yule ambaye ni mraibu wa madawa ya kulevya, huyu si ni yule aliyekuwa anajiuza, au huyu si ni yule aliyekuwa anadanga? Na ni wakati umeshapokea wokovu. Je, utakubali role mpya katika maisha yako ambayo Kristo amekupa au identification mpya? Ikiwa watu wanakudrag katika majina ulioitwa huko nyuma, kumbuka kwamba wewe si wa kwanza. Hata Yesu alipokuja kwao kama Masihi walisema, je, huyu si mwana wa seremala, mwana wa Yosefu na Mariamu? Lakini Yesu alitambua kwamba yeye ni nabii, na nabii alisema nabii hakosi heshima isipokuwa kwao. Don't let familiarity breed contempt to you, and don't let familiarity block you from your own blessing or from your own miracle. Usiruhusu mazoea yakakutenga na muujiza wako. Bwana akubariki.